Kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawia na saa 9 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Leo ni Jumatano Januari 29 mwaka 2025. Hujambo msikilizaji, na huu ni wasaa wa Mseto Leo, na kwanza tunaanza na makala ya DURU ZETU ALASIRI inayokuletea dakika 30 za habari, uchambuzi, uchumi na biashara pamoja na michezo. Uko nami Laurent na tulio nayo alasiri ya leo. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ampongeza Padri Romanus Elam Mihali kwa kuteuliwa na Papa Francis kuwa askofu mteule wa jimbo Katoliki la Iringa. Serikali imeahidi kutenga shilingi milioni 250 kwa ajili ya kujenga vituo vya afya vya kimkakati Tanzania nzima. Na hali ya utulivu imeripotiwa kurejea katika mitaa mbalimbali ya mji wa Kinshasa baada ya maandamano makubwa ambayo yaliendeshwa jana katika mji huo wa DRC. Tuma maoni yako kwa taarifa utakazozisikiliza katika makala haya kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692 57 36 15, lakini pia unaweza kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook na Instagram @Radio Kwizera FM_, na huko moja kwa moja ukituachia ujumbe wako tutautazama. Tunaanza kwa taarifa kamili ya habari kisoma kwako na Jerome Robert.
Kwanza ni habari za kitaifa. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amempongeza Padri Romanus Elam Mihali kwa kuteuliwa na kiongozi wa Kanisa Katoliki duniani Papa Francisco kuwa askofu mteule wa jimbo Katoliki la Iringa. Padri Mihali aliteuliwa jana kuchukua nafasi ya Askofu Tarcisius Ngalalekumtwa baada ya kuridhia ombi lake la kustaafu. Leo Rais Samia ametumia mitandao yake ya kijamii kumpongeza Mihali ambaye awali alikuwa makamu askofu kwa waklero wa jimbo la Mafinga. Rais Samia amehitimisha ujumbe wake kwa kunukuu maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Kutoka 4 mstari wa 12, basi sasa enenda nami nitakuwa pamoja na kinywa chako na kukufundisha utakalolinena. Serikali imeahidi kutenga shilingi milioni 250 kwa ajili ya kujenga vituo vya afya vya kimkakati nchini Tanzania. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Zainab Katimba wakati akijibu swali la Miraji Mtaturu, mbunge wa Singida Mashariki, aliyelalamika kuhusu halmashauri ya wilaya ya Ikungi yenye kata 13 kuwa kata mbili tu zenye vituo vya afya. Naibu waziri amesema katika mwaka wa fedha 2025/26 serikali kupitia mapato ya ndani ya halmashauri ya Ikungi inatarajiwa kutenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Isuna. Naibu waziri Katimba amesema serikali inatambua uwepo wa kata ambazo hazina vituo vya afya kote nchini. Baraza la madiwani wilaya ya Karagwe mkoani Kagera limepitisha mpango wa bajeti wa shilingi bilioni 53.8 kwa mwaka wa fedha 2025/26 kutoka vyanzo mbalimbali vya mapato. Wamepitisha bajeti hiyo kupitia kikao maalum cha baraza la madiwani kilichokaa katika ukumbi wa vijana Angaza kwa lengo la kujadili mpango wa rasimu ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/2026. Awali afisa mipango wilaya ya Karagwe Siriakas Sifel akisoma bajeti hiyo amesema mapato yasiyolindwa yatakuwa bilioni 4.4 na mapato lindwa yatakuwa bilioni 1.9.
Kati ya makusanyo hayo yasiyolindwa yanatarajiwa kuwa shilingi bilioni 4.4 na mapato lindwa bilioni 1.9.
ambao jumla yake ni bilioni 6.3. Changanuo. Jedwali la mchanganuo wa fedha za mapato lindwa ndio kama unavyoonekana kwenye jedwali kwa maana mwaka 2024/25 ni bilioni 1.1, lakini kwa mwaka ujao 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa ni vipaumbele katika mpango na bajeti ya mwaka 2025 2026. Kipaumbele namba 1 ni uendelezaji ujenzi wa miradi yenye mwelekeo wa kuongezea halmashauri mapato. Mradi namba 1 ni ujenzi wa ukumbi wa kisasa wa mikutano wenye kumbi ndogo mbili, eneo la michezo ya watoto, kantini na supermarket.
Baadhi ya madiwani wamesema bajeti hiyo haikuwa na upendeleo, kwani imegusa miradi mbalimbali ikiwa ni pamoja na miradi ya afya, elimu na kilimo, hali itakayosaidia kuondoa changamoto za kutembea mwendo mrefu kwa wananchi kutafuta huduma ya afya. Na sasa ni habari za kimataifa. Hali ya utulivu imeripotiwa kurejea katika mitaa mbalimbali ya mji wa Kinshasa baada ya maandamano makubwa ambayo yaliendeshwa jana katika mji huo wa DRC. Baadhi ya magari ya uchukuzi pamoja na pikipiki zimeonekana kwenye barabara zikiendesha shughuli zao katika hali ya vuguvugu, huku askari polisi wameonekana kona zote katika lengo la kulinda usalama na kuzuia waandamanaji. Katika maandamano hayo ambayo yameendeshwa jana, waandamanaji walivamia maduka na kupora mali nyingi, huku ofisi za ubalozi wa Rwanda, Uganda, Afrika Kusini pamoja na Marekani zimeharibiwa kwa kile ambacho waandamanaji wametaja nchi hizo zinahusika katika kuvuruga usalama mashariki mwa DRC. Kutokana na uvamizi huo, Marekani imelitolea wito Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuchukua hatua za kusitisha mashambulizi ya wanajeshi wa Rwanda na waasi wa M23 huko Goma, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mataifa matatu ya Sahel ya Mali, Burkina Faso na Niger hii leo yamejitoa rasmi kwenye Jumuiya ya Kiuchumi Magharibi mwa Afrika ECOWAS baada ya miaka 50. Hatua hii inamaanisha kwamba karibu watu milioni 73 wanaondoka kwenye moja ya jumuiya kubwa za kiuchumi za kikanda barani Afrika iliyojumuisha nchi 15 na yenye lengo la kukuza ushirikiano wa kiuchumi baina ya nchi wanachama. Mataifa hayo matatu yanayoongozwa na serikali ya kijeshi yamefikia hatua hii baada ya maamuzi yaliyofikiwa mwaka mmoja uliopita licha ya juhudi za upatanishi. Mataifa hayo matatu ni miongoni mwa 10 ambayo ni maskini zaidi duniani licha ya rasilimali nyingi kama dhahabu na urani ambayo huchimbwa zaidi na makampuni ya Ulaya na Amerika ya Kaskazini. Na Rais Donald Trump wa Marekani amemwalika Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu katika ikulu ya White House wiki ijayo kama kiongozi wa kwanza wa kigeni kumtembelea baada ya kuanza awamu ya pili. Tangazo hili linatolewa wakati Marekani ikiendelea kuzishinikiza Israeli na Hamas kuendelea na makubaliano ya kusitisha mapigano yaliyosimamisha vita vya miezi 15 kwenye ukanda wa Gaza. Sehemu ya barua ya ikulu ya White House iliyosambazwa na ofisi ya Netanyahu imemnukuu Trump akisema anatarajia kujadiliana na Netanyahu juu ya namna ya kuleta amani kwa taifa la Israel na majirani zake pamoja na juhudi za wapinzani wao wa pamoja. Mkutano wa Februari 4 ni fursa kwa Netanyahu anayekabiliwa na shinikizo nyumbani kukumbusha ulimwengu kuhusu uungwaji mkono wa muda mrefu wa Trump pamoja na namna anavyotetea vita vya Israeli dhidi ya Hamas.
Waza Wazua.
Msikilizaji, katika kila jioni tunapokuwa tukimaliza siku, ni muhimu kuachana na matatizo na changamoto zilizopita. Jioni inatoa nafasi ya kuachilia mzigo wa kile ulichokutana nacho, kutazama maisha yako kwa mtazamo mpya na kujiandaa kwa mambo mazuri yanayokuja. Kesho kutakuwa na changamoto mpya, lakini pia fursa mpya, na tuna uwezo wa kuzichukua kwa mikono miwili. Sema hivi, jioni hii tumejifunza na tuko tayari kwa kile kitakachokuja. Na huo ndio mwisho wa Duru Habari jioni leo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook Radio Kwizera na YouTube Kwizera TV. Saa 2 usiku Utasikiliza taarifa nyingine ya habari.
Na msikilizaji, taarifa ya habari imesoma kwako na Jerome Robert. Tunaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri kutoka hapa Radio Kwizera FM, na nafasi ya kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok na Facebook at Radio Kwizera FM _ na YouTube kwa kuandika KwizeraTV. Pia una nafasi ya kushare maoni yako kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692 57 36 15 na maoni yako nitayasoma hapo baadaye. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu leo hii. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ampongeza Padri Romanus Elam Mihali kwa kuteuliwa na Papa Francisco kuwa askofu mteule wa jimbo Katoliki la Iringa. Serikali imeahidi kutenga shilingi milioni 250 kwa utulivu imeripotiwa kurejea katika mitaa mbalimbali ya mji wa Kinshasa baada ya maandamano makubwa ambayo yaliendeshwa jana katika mji huo wa DRC. Hivi sasa ni saa 10 na dakika 13 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, na sasa ni wasaa wa uchambuzi na mahojiano ya taarifa zetu. Kidemokrasia ya Kongo, ambapo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kumetajwa kuendelea kushuhudiwa ghasia mbalimbali katika mji wa Goma baada ya kundi la M23 kutajwa kudhibiti mji huo wa Goma. Hapo jana wananchi wameandamana katika maeneo mbalimbali ikiwemo mji mkuu wa Kinshasa wakishinikiza balozi mbalimbali kufungwa kwa kuchoma baadhi ya maeneo ya majengo ya balozi hizo hapo Kinshasa. Na hapa kwenye laini ya simu nipo na Lokendo Tench kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lokendo, kwanza tukianza kutazama hali kwa sasa ikoje mara baada ya ghasia ambazo zimedumu hapo jana?
Kuhusu swala la hali ya Goma sasa hivi Gervas, hali ya Goma ni tulivu, niseme hivyo kwa sababu tangu asubuhi mpaka sasa hivi hakuna milio ya risasi ambayo imesikika. Yale mashambulizi ambayo yalikuwa kati ya jeshi la taifa na kundi la waasi wa M23 ni kama vile yamepunguka, hakuna milio ya risasi, licha ya kwamba kila mtu yuko uani kwake, amekaa kwake. Yani watu wamepewa tahadhari ya kuto kutembea tembea ovyo ovyo.
Vipi, kuna hali ya utulivu, mapigano yametulia mpaka hivi sasa katika mji huo wa Goma?
Kusema kweli Gervas, mpaka sasa hakuna mapambano yoyote ambayo yanaendelea. Hamna mapambano ambayo yanaendelea. Ni kwamba milio ya risasi ambayo ilisikika nyakati za usiku imepungua, na unaweza ukasikia risasi kwa mbali sana, lakini ni ndogo sana, sio kama vile gisi zilivyokuwa jana na juzi. Ikiwa na maana kwamba kuna utulivu, kuna utulivu. Watu wote ambao walikuwa wamejifungia ndani ya majumba zao wameshakuwa nje. Mnaweza mkazungumza na majirani, lakini ni vigumu kuweza kutembea. Huwezi ukavuka mtaa mmoja kwenda kwenye mtaa mwingine, lakini wale majirani ambao mmepeana mipaka kwenye nyumba zenu mnaweza mkawasiliana mkaongea kitu kama hicho Gervas.
Na Lokendo, vipi kuhusiana na viongozi wa serikali ambao walikuwa katika mji wa Goma baada ya kuwa wameondolewa, wamepelekwa wapi hivi sasa?
Ni kwamba Gervas, kutokana na swala la viongozi, wapo viongozi ambao walikimbia mapema sana, wao walikimbia mji wa Goma wakaelekea katika mji wa Bukavu, lakini kuna jeshi wale ambao walikuwa wakipambana, ambao walikabiliana na jeshi la M23, waasi wa M23 toka juzi na jana. Hawa baadhi wamejisalimisha kwenye uwanja wa mpira ambapo wamekusanywa pale, wameweza kusalimisha silaha zao, na waasi wa M23 ndio ambao wanawakagua wakiangalia labda wana silaha ngapi, labda wamekuja namna gani, kitu gani ambacho wanacho. Kwa hiyo wote wamekusanyishwa kwenye huo uwanja wa mpira ambapo wanahesabiwa na waasi wa M23 wapate idadi kamili ya askari ambao wameweza kujisalimisha. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wakipigana toka jana na nyakati za usiku, wote hao wameweza kujisalimisha na wamekusanywa kwenye uwanja wa mpira wa miguu ambao ni uwanja mkubwa wa mji wa Goma, ndipo ambapo wanapatikana hao askari wengine wote. Lakini viongozi wengine wa serikali waliweza kukimbia na baadhi walienda maeneo ya Bukavu na wengine wakavuka kwenye nchi ya Rwanda, wako ambao walivuka hadi Rwanda na wengine wakaenda Bukavu. Ndivyo hali halisi ilivyo Gervas.
Naam, licha ya kikao cha Baraza la Usalama kuwa kimefanyika hapo Kinshasa, serikali imetoa tamko gani kuhusiana na ghasia hizo ambazo zinaendelea?
Kusema kweli Gervas, mpaka sasa serikali yenyewe inazungumza na wananchi. Ukiangalia ujumbe ambao unatolewa na viongozi mbalimbali wa serikali, kwanza ni kuwapa pole raia wa Goma ambao wamepata shida kubwa ya kuweza kumilikiwa na waasi wa M23, na vile vile wanaomba wananchi kuwa watulivu na kubaki kuwa na imani na serikali na jeshi, huku akitaja kwamba ukombozi utakuja na ataweza kuokoa mji wa Goma na vijiji vingine ambavyo vimekaliwa na waasi hao wa M23. Lakini mpaka sasa kuna rais wa DRC Felix Antoine Tshisekedi alikuwa akisubiriwa kuweza kulihutubia taifa tangu jana, lakini hakuweza kulihutubia taifa. Watu wengi walibaki kwenye runinga zao wakisubiri hotuba ya rais kusikia nini ambacho atakachokiongea, hasa hotuba yake ikiwa inatarajiwa kusubiriwa, inaangaziwa hasa kwenye swala la usalama mashariki mwa nchi na hususan katika mji wa Goma ambao ni mji muhimu, mji mkubwa wa mkoa ambao umedhibitiwa na waasi wa M23. Hadi sasa rais mwenyewe hajajieleza na bado wananchi wanasubiri rais kuweza kuzungumza na taifa, yani kulihutubia taifa kupitia radio na television ya taifa.
Naam, jana tumeshuhudia ghasia na maandamano ya baadhi ya wananchi wakichoma sehemu ya majengo ya balozi mbalimbali hapo mjini Kinshasa. Pengine mpaka hivi sasa balozi hizo kuna hatua ambazo zimeshachukua, lakini pamoja na serikali kuna hatua ambazo zimechukuliwa kwa hao ambao wameendesha vitendo hivyo.
Ni kweli Gervas, ubalozi wa Ufaransa uliweza kuchomwa moto hiyo jana katika mji wa Kinshasa kwenye maandamano makubwa ambayo yaliendeshwa na wananchi, na sio tu ubalozi wa Ufaransa, lakini pia ubalozi wa Rwanda, ubalozi wa Uganda, ubalozi wa Afrika Kusini na vile vile ubalozi wa Marekani umeweza balozi zote hizo zimeweza kuharibiwa. Na kilichopo ni kwamba baadhi ya nchi zimeanza kuwaomba raia wao kuondoka DRC. Mfano, ubalozi wa Marekani umeandika rasmi kuomba raia wake watoke katika nchi ya DRC. Na upande wa ubalozi wa Ufaransa hakujawa tamko lolote, ila serikali peke yake imeweza kuhakikishia viongozi wote au mabalozi wote kwamba usalama umeimarishwa na watahakikisha wale ambao waliendesha maandamano ya kuvuruga usalama na kuharibu ofisi za ubalozi waweze kunaswa na kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Hivyo ndivyo ilivyo Gervas hadi sasa, ndicho ambacho kinatazamiwa kwa sababu kona zote za mji wa Kinshasa askari polisi wameweza kutawanywa, jeshi lenyewe limeweza kuwekwa huko ili kuhakikisha ulinzi umekuwepo, kwa sababu tena raia walikuwa wamezamiria Leo wataandamana ili kuhakikisha kwamba washinikize hizo nchi kuweza kurejesha amani mashariki mwa nchi, kwa sababu raia wanadai kwamba hizi nchi zinachangia kwa njia moja au nyingine usalama kuweza kuyumba mashariki mwa nchi.
Naam, ni mwenzangu huyo Lokendo Tenchi nikizungumza naye kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo akituhabarisha kile ambacho kinaendelea hivi sasa katika taifa hilo ambalo limetajwa kwa maeneo baadhi kuwa na ghasia zinazotokana na mashambulizi ya waasi wa M23 huku akitajwa kudhibiti mji wa Goma. Na sasa moja kwa moja tuungane na mwenzangu Amina Semagogo katika Duru Uchumi na Biashara.
Leo katika Duru Uchumi na Biashara ni kwamba baadhi ya wafanyabiashara wameomba serikali kuangalia zaidi utitiri wa sheria za kodi zinazowakandamiza ikiwemo ushuru wa huduma yani service levy unaotozwa kwenye halmashauri mbalimbali nchini ili kuondoa usumbufu kwa wafanyabiashara wanaolipa kodi serikalini. Wakitoa maoni yao mbele ya Tume ya Rais ya Maboresho ya Kodi iliyoongozwa na mwenyekiti wa tume hiyo Balozi Ombeni, wafanyabiashara hao wamesisitiza uthamini wa biashara za Watanzania hata kama ni ndogo. Wafanyabiashara hao akiwemo mwenyekiti wa chama cha wataalamu wa kodi Tanzania kanda ya Kaskazini Nicholas Duia wamesema wamewasilisha maoni yao kwa tume hiyo, lakini kubwa zaidi ni kuhusu sheria za kodi inayotozwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, lakini pia kodi ya huduma ishuke kutoka 3% hadi kufikia 0.1% kulingana na huduma wanazozitoa. Na tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Riziki Pembe Juma amewataka waratibu wa wanawake na watoto kuhakikisha wanasimamia ipasavyo swala zima la uanzishwaji wa majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi katika kata zao ili waweze kunufaika na mradi wa uwezeshaji wanawake kiuchumi unaotarajiwa kuanza hivi karibuni kupitia wizara hiyo. Riziki amesema hayo wakati alipofungua mafunzo ya uanzishwaji wa majukwaa ya wawezeshaji wa wanawake kiuchumi kwa maafisa maendeleo na waratibu wa wanawake na watoto wa mkoa wa Kaskazini Pemba huko Zanzibar. Amesema lengo la kuanzishwa kwa majukwaa hayo ni kuwaweka pamoja wanawake kisheria na kuanzishwa vikundi vya ushirika, kuvisajili pamoja na kuzungumzia fursa mbalimbali za kuwawezesha wanawake kiuchumi ili waondokane na utegemezi. Na sasa tutamatishe Duru Uchumi na Biashara kwa kuangazia viwango elekezi vya ubadilishanaji fedha za kigeni leo Januari 29 mwaka 2025 kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania BOT. Dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi 2474 na senti 98 na kuuzwa kwa shilingi 2499 na senti 73, huku shilingi ya Kenya ikinunuliwa kwa shilingi 19 na senti 18 na kuuzwa kwa shilingi 19 na senti 31. Paundi ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi 3094 na senti 64 na kuuzwa kwa shilingi 3125 na senti 83, huku faranga ya Rwanda ikinunuliwa kwa shilingi 1 na senti 75 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 79. Shilingi ya Uganda inanunuliwa kwa senti 64 na kuuzwa kwa senti 68, huku faranga ya Burundi ikinunuliwa kwa senti 83 na kuuzwa kwa senti 83. Duru Uchumi na Biashara, mimi ni Amina Deogratias Semagogwa.
Naam, asante sana msikilizaji na nikushukuru sana Amina Semagogo katika Duru Uchumi na Biashara. Na sasa ni wasaa wa Duru Michezoni, tunaungana na sportsman Marco Pastori. Karibu sana. Habari za kupashapasha.
Habari ni njema kabisa.
Naam. Kidogo.
Mambo fulani hivi.
Naam.
Hapo je?
Bado kidogo.
Tukiweka hapa je?
Bado kidogo.
Kwa hapa bado tuko mbali.
Bado.
Basi twende namba 3.
Twende namba 3 hapo.
Usiwe na jamu.
Naam, hapo uko sawa.
Hapa niko sawa.
Swadakta kabisa. Karibu sana. Dimbani kuna nini leo?
Asante sana. Bana, leo nyumbani kubwa zaidi ni kuhusiana na wale wachimba dhahabu.
Dhahabu.
Hawa wanazungumzia Ken Gold. Sawa bana. Leo ndio ile siku yao ambayo inawaweka mjini kwa mara nyingine tena katika duru hii ya pili.
Wachimba madini hawa.
Wachimba madini kutokea kule Mkoani Mbeya.
Mkoani Mbeya.
Sasa leo kutakuwa na mechi yao ya kirafiki, wataanza kucheza na Real Nankonde majira ya saa 10 jioni. Bila shaka mechi imekwisha anza kupigwa dakika ikiwa ni ya 25.
Ya kirafiki hiyo inapigwa hiyo.
Mechi ya kirafiki hiyo. Kwa hiyo tunaona namna ambavyo wanakuja kwa namna nyingine.
Naam.
Na hii ni katika kukamilisha ile Makarasha Day. Sawa bana.
Sawa.
Tunafahamu makarasha bana. Ukienda
Saga mwagia.
Ukienda kwa wachimba madini lazima utakutana na vitu kama hivyo.
Naam.
Na tamasha lao limenoga kweli kweli.
Naam.
Kwa sababu kulikuwa na vimbwanga wakati wa kuwatambulisha baadhi ya wachezaji, akiwepo mchezaji nani huyu?
Bernard PM3.
Bernard Morrison. Sawa bana.
Naam.
Kwa hiyo mbwembwe zilikuwa za kutosha kwa namna hiyo.
Okay.
Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana tu na shamra shamra ambazo zinaendelea kurejea kwa ligi kuu.
Naam.
Kwa hivyo zinasubiriwa kwa hamu kubwa kweli kweli, ambapo mchezo wa kwanza utakwenda kuwa kati ya Yanga na Kagera Sugar, ambapo itapigwa siku ya Jumamosi Februari 1. Sawa bana, itakuwa ni majira ya saa 10 jioni. Kwa hiyo hii si ya kukosa kwa wewe mfuatiliaji wa michezo. Lakini kimataifa huko napo tukufahamishe tu yale ambayo yamejiri na yale ambayo yanatarajiwa kujiri kwa siku ya leo. Kwa siku ya jana kama ulibahatika kufuatilia, kubwa zaidi ilikuwa tu ni mechi za kirafiki ambazo mechi hizi bana, unajua mara nyingi kuna timu ambazo hatuzifahamu sana.
Naam.
Kulikuwa na mechi ya kirafiki kati ya Molde ambao walicheza na Traf, ilikuwa ni mabao yalifungwa 6-0.
Okay.
Hizi ni Club Friends. Sawa.
Naam, naam, naam.
Lakini kwenye Ligi 1 kule Algeria, USM Alger alicheza na Paradou AC wakatoka 1-1.
Okay.
Huyo huyo ambaye anakipiga huku ambako unapajua kwenye ligi ya Algeria ameenda kukutana na sare.
Naam. Sawa sawa.
Sasa kwa siku ya leo, leo ndio ule usiku wa kunyang'anyana remote.
Naam. Ah, okay.
Champions League. Kuna mechi nyingi sana hapa, lakini mechi kubwa ambazo usiache kuzitazama ni mechi ambazo zina wakubwa kama ilivyo siku zote.
Zina wakubwa. Okay.
Juventus anakwenda kucheza na Benfica majira ya saa 5 usiku. Kwa hiyo usije ukakosa kutazama mechi hiyo. Lakini mechi nyingine kubwa itakuwa ni kati ya Barcelona na Atalanta. Sawa?
Okay.
Itakuwa ni majira ya saa 5 usiku. Mchezo mwingine wa kutazamiwa ambao hautakuwa na nguvu sana ni Arsenal pamoja na Girona.
Naam, naam, naam.
Arsenal wakiwa ugenini. Sawa bana. Na mechi nyingine ambazo tunatarajia matokeo ya kawaida, pengine labda mpira utushangaze.
Naam.
Real Madrid atakuwa amealikwa akienda kucheza na Brest, lakini mchezo mwingine utakuwa ni Bayern Munchen atakuwa akicheza na Slovenia Bratislava majira saa 5 usiku. Lakini mchezo mwingine utakuwa ni kati ya Manchester City ambao atakuwa akicheza na Club Brugge majira ya saa 5 usiku. Mechi ni nyingi kweli kweli, wewe kikubwa usikose tu kwenda kutazama hicho majira.
Bana, PSV Eindhoven watakuwa dimbani pia kukipiga na Majogoo wa London. Kumbuka Majogoo hawa katika michezo yao yote bado hawajapoteza kwenye hii ligi ya mabingwa.
hata mchezo mmoja
Kwa hiyo bado hawajapoteza katika mchezo huo. Tarajie kuona labda wakiendelea kushika uongozi katika mchezo wa leo na kuongoza moja kwa moja jedwali hili la ligi ya mabingwa Ulaya.
Lakini kizuri ni kwamba ngoja nikufahamisha hapa waliofuzu moja kwa moja, yani hawa wamepita bila kupingwa.
Naam.
Tukiwaweka kwenye mkeka ule wa kupita bila kupingwa, basi hawa ni miongoni mwa ndugu ambao wamepita bila kupingwa, mmoja wapo akiwa ni Liverpool. Sawa bana.
Okay.
Yes, ni miongoni mwa timu ambayo imepita moja kwa moja baada ya mechi zake kuonekana imefanya poa. Lakini mbali na Liverpool ambaye amepita moja kwa moja bila kupingwa baada ya kufanya vizuri kwenye mechi zake, kuna timu nyingine hapa. Barcelona naye amepita moja kwa moja akiwa na pointi 18, lakini Arsenal naye amepita moja kwa moja akiwa na pointi 16, Inter Milan akiwa na pointi 16 naye amepita moja kwa moja. Mwingine hapa ni Athletic Club, sawa, naye amepita moja kwa moja. Lakini AC Milan naye amepita moja kwa moja.
Atalanta naye amepita moja kwa moja pamoja na Bayer Leverkusen. Sawa bana.
Okay. Mm.
Hawa unaambiwa wamepita moja kwa moja, lakini ambao bado hali yao inasubiriwa ni pamoja na Aston Villa.
Mm. Okay.
Sawa, kuna Monaco, kuna Feyenoord, kuna Lille, kuna Brest, kuna Borussia Dortmund, Bayern Munchen, kuna Real Madrid, sawa, kuna Juventus, kuna Celtic, kuna PSV, Club Brugge, Benfica, PSG, Sporting CP pamoja na Stuttgart.
Mm. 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 Unajua hii ni michezo ambayo inachezwa kwa mfumo wa ligi, kwa hiyo itafahamika kwa mechi zile ambazo zitakuwa
Zitakuwa paka zikamilike.
zikamilike, ndio itafahamika kwamba sasa 16 ni hawa ambao wanakwenda kwenye stage inayofuata au hatua inayofuata katika michuano hii ya usiku wa Ulaya.
Ehe. Kabisa kabisa.
Ibana, na taarifa ni kwamba michezo yote inachezwa usiku saa 5 kwa saa za Afrika ya Mashariki.
Yes.
Kwa hiyo
Lakini kwa Ulaya itakuwa ni saa 3.
naam, kwa hiyo itakuwa ni kubadilishana tu, itakuwa ni kubadilishana kwamba unahamia huku unahamia huku.
Ehe. Yaani hapo mzee, hapo ni mwendo wa nani hapo wamefanya hivyo ili kuepusha ule upangaji wa matokeo.
Mm. Naam, naam. Swadakta kabisa. Mimi naam, nakushukuru sana na mengi zaidi pale saa 2 na dakika 15 usiku tutayapata zaidi.
Bana, hayo ni machache tu. Shukran.
Naam, nipitie jumbe mbili tatu ili kutamatisha makala haya ya duru zetu alasiri. Tunaanza na huyu mzungu kutoka maeneo ya Mwangange, Kumwendo, Ngara, Kagera, Tanzania. Haya, asante japo ujumbe wako ulichokiandika hapa hakihusiani na makala haya ya duru zetu alasiri. Wanasema naitwa Ignace Bruno kutokea maeneo ya pande za Kumwendo, Ngara, Kagera, Tanzania. Wanasema kila la heri Young Africans kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara dhidi ya Kagera Sugar hapo Februari mosi. Asante kwa ujumbe wako. Huyu anasema anaitwa Wilson Wycliffe, anasema yupo maeneo ya Kilimahewa, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema nawapongeza sana Radio Kwizera FM kwa taarifa zenu, nasi tunasema asante kwa pongezi. Anasema anaitwa Medlik Vitus, au unaweza ukipenda unaweza kumuita Mashaka kutokea maeneo ya Samvura, Kibondo, Kigoma, Tanzania. Anasema asanteni sana Radio Kwizera kwa kutupasha habari njema, tuko pamoja sana mpaka tamati. Na kufikia hapo, msikilizaji, nakamilisha makala haya ya duru zetu alasiri. Habari kuu tulizokuletea ni pamoja na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amempongeza Padre Romanus Elam Mihali kwa kuteuliwa na Papa Francisco kuwa askofu mteule wa jimbo Katoliki la Iringa. Serikali imeahidi kutenga shilingi milioni 250 kwa ajili ya kujenga vituo vya afya vya kimkakati Tanzania nzima. Na hali ya utulivu imeripotiwa kurejea katika mitaa mbalimbali ya mji wa Kinshasa baada ya maandamano makubwa ambayo yaliendeshwa jana katika mji huo wa DRC. Na kufikia hapo ndio tunafikia tamati katika makala ya duru zetu alasiri. Kwa taarifa zaidi na habari picha, usikose kutembelea tovuti yetu kwa anwani ya www.radiokwizera.co.tz, bila kusahau katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok na Facebook @radiokwizera FM_ na YouTube naandika Kwizera TV. Mimi Laurent Gervas kwa niaba ya wote waliosikika nasema asante, endelea kusikiliza Mseto Leo.